Kamwe usije ukakata tamaa kwenye mapenzi bwana, huwezi jua Mungu amekuandikia nini kwenye mapenzi. Sasa uchambuzi huu utakwenda kukuweka wazi kuhusiana na kwanza, sikiliza.
Maana mimi bado nakupenda sana, sana. Najua kila na mwanzo na mwisho na mwisho na mwisho. Lakini tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Unafikiri kwamba kati ya Kevin na Malaika ni yupi ambaye anamkosea mwenzake? Ni kweli kwamba Malaika ana haki ya kumkataa Kevin, lakini ninafahamu kabisa kwamba Malaika anampenda sana Kevin, na kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Malaika anampenda Kevin ni pale Kevin alipoongea maneno yake moja kwa moja, Malaika alionekana kupotea kimawazo, hata kuruhusu Mr. Kevin aweze kulibusu paji la uso wake. Hiki ni kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Malaika anampenda Kevin. Sasa nikuombe uweze kusubscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, lakini wakati huu tutakwenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya Kevin pamoja na Malaika. Ni kipi ambacho unafikiri kwamba Kevin amekifanya kimekufurahisha zaidi kwenye episode hii? Kitu ambacho naona kabisa kwamba Kevin amekifanya na kimewafurahisha wengi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa na maamuzi ya Kevin. Kevin amekuwa akionyeshwa mambo mengi ambayo yangemfanya akate tamaa kabisa kumfuatilia Malaika, lakini mwamba amesimama kama mwanaume, amesimamia msimamo wake, yani lazima atahakikisha kwamba anampata nani? Anampata Malaika. Wote tuliweza kuona mwanzoni mwa episode kabisa ni kwamba Chichi alimfuata na kumwambia kwamba anatakiwa move on, kuna mwanamke mwingine mzuri ambaye amezaliwa kwa ajili yake. Wote tukaamini kabisa kwamba Kevin huenda akaachana kabisa na kumfuatilia tena Malaika, na hata siku ambayo alimfuata Malaika pale nyumbani kwake tuliamini kwamba amekwenda kumwambia hata kuja kumfuatilia tena, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo. Ni kwamba mwamba hajakata tamaa kabisa, ameamua kumfuata na kumweleza ukweli, kwa sababu yeye ndo aliyeanzisha haya mahusiano. Ni kweli kwamba naona kabisa Kevin amefanikiwa kwa asilimia kadhaa kumpata Malaika ama kurudisha yale mapenzi yaliyopotea kutoka kwa Malaika. Lakini je, ulishawahi kujiuliza kwamba ni mangapi magumu atakwenda kuyapitia Kevin kwenye episodi ya 3 hadi episodi ya 4? Sasa hapa nitakwenda kukwambia kila kitu, nikuombe uweze kukaa tayari kusikiliza uchambuzi ambao utakwenda kukuweka wazi kuhusiana na yale yanayokuja kutokea episodi ya 3. Kama sio episodi ya 3 basi utegemee utayaona hayo mambo episodi ya 4. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Raymond. Raymond, kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba yeye ndo mtu ambaye anasababisha Malaika amuone Kevin kama kituko, amuone Kevin kama mtu fulani hivi ambako hakana thamani yoyote. Sasa unafikiri kwamba pamoja na kwamba Raymond ana mahusiano ama anampenda binti ambaye tunaweza tukamuita Malaika, je, Malaika ni hivyo hivyo kwake anampenda Mr. Raymond? Mimi nafikiri kwamba kitu anachokipenda kwa Raymond ni pesa. Yani kiufupi ni kwamba Malaika anampenda sana Kevin, lakini kitu ambacho kinamzuia kuto kuendelea na mahusiano yake na Kevin ni Mr. Raymond. Kwa tunaweza tukamuona kwamba Malaika anafanya kitu kibaya sana kuweza kumkataa mtaalamu wetu Mr. Kevin, lakini amini usiamini kwamba huyu binti atakuwa na karia yake, yani kazi yake itakuwa inahitaji mtu ambaye anauelewa kidogo na ni mtu ambaye mwenye pesa kidogo kwa ajili ya kumsapoti. Sasa kitu ambacho anakiona kwa Kevin hakipo, ndio maana anaamua kukimbilia wapi? Kwa mtaalamu Mr. Raymond. Lakini kuna kitu ambacho anatakiwa kufahamu kwamba siku zote Mwenyezi Mungu huwa anatoa kwa kuangalia ni wapi ambapo panastahili kupewa, na sio kwamba huwa anatoa pale ambapo pana maslahi. No. So nafikiri kwamba Malaika anatakiwa kujua kwamba alipochagua sio mahali sahihi, na kwa mujibu wa maelezo ya rafiki yake Maya alisema kwamba Raymond ni mara kadhaa huwa anamchiti na Malaika anamfumania, lakini hamkatai hata kidogo, anamsamehe. Lakini pia Maya alituambia kwamba Raymond huwa anampiga pia Malaika, lakini Malaika hawezi kabisa kujinasua kutoka kwenye mapenzi ya nani? Ya Mr. Raymond. Hiki ni kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Raymond kuna vitu ambavyo huwa anampatia Malaika na Kevin hivyo vitu hana, yani hana uwezo wa kumpatia Malaika. So Mr. Kevin kama atakuja kujua hiki kitu, nafikiri kwamba atawekeza nguvu zake zaidi kwenye kutafuta pesa ili aweze kumpata mwanamke wake anayempenda. Lakini naona kabisa kwamba mahusiano yao yatakuwa yana changamoto nyingi sana kwa sababu ya uwepo wa Mr. Raymond. Lakini pia kuna namna unatakiwa kumuelewa zaidi Mr. Raymond.
Mr. Raymond ni mtu wa aina gani? Ni kwamba Mr. Raymond sio mtu mzuri hata kidogo, kwa sababu tuliweza kuona kwamba baba yake alimpa kazi ya kwenda kumtafuta Mzee Nondo, mzee ambaye inasemekana kwamba alikuwa na undugu na mwanamke ambaye baba yake na Raymond alishawahi kuzaa naye. Sasa ni kwamba Mr. Raymond amerudi na kuleta taarifa ya kwamba Mr. Nondo hayupo. Mimi nafikiri kwamba hizi sio taarifa za kweli, hizi ni taarifa ambazo Raymond alimpa baba yake ili akate tamaa kabisa na kumtafuta mtoto wake mwingine. Unafikiri ni kwa nini? Ni kwamba Mr. Raymond ana kitu ambacho kinaitwa tamaa. Yaani kifupi ni kwamba anatamani urithi wa hizi mali zinazomilikiwa na baba yake uende kwake, na ndio maana amekuja kumletea taarifa baba yake kwamba yule mtoto anayemtafuta hatampata kwa sababu mama yake haijulikani alipo, lakini Mzee Nondo ambaye alikuwa anafahamu kuhusiana na wapi alipo mtoto wake alishafariki. Nafikiri hizi taarifa zilikuwa ni za uongo, lakini ni kitu ambacho kimenifanya niamini kabisa kwamba Mr. Raymond sio mtu sahihi kabisa, yani sio mtu mzuri. Kiufupi ni kwamba kama ulikuwa unamtafuta adui wa hii tamthilia ama wa hii series ya The Chess, sio mwingine ni Mr. Raymond, na hapo mbele watakwenda kuwa na vita vikubwa zaidi na Mr. Kevin, kwa sababu Kevin anampenda Malaika, yani huwezi ukamwambia kitu chochote kile kwa Malaika akakuelewa. Sasa kama atakuja kugundua kwamba mwanaume ama mtu ambaye anasababisha Malaika muone yeye kama takataka ni Mr. Raymond, unafikiri ni kipi ambacho kitatokea? Nafikiri kutakuwa kuna ugomvi mzito, na episode ya 3 au episode ya 4 tutakwenda kuona ni namna gani Malaika ataanza kuonesha upendo kwa Mr. Kevin. Yani kiufupi ni kwamba ataingia kwenye relationship ama ataingia kwenye mahusiano na Mr. Kevin, lakini hapo hapo ndipo Mr. Kevin atapata nafasi ya kugundua kwamba Malaika ana mwanaume mwingine, mwanaume ambaye anampa kiburi yeye. Hapo ndipo ugomvi utakapokwenda kuanza kati ya Kevin pamoja na Raymond. Sasa this time nafikiri kwamba utakuwa umeenjoy kuwatch huu uchambuzi, lakini itakuwa ni vema kama utatake break, kunywa maji kidogo, halafu utuambie kwamba kwenye hii episode ni yupi ambaye umeona kabisa kwamba amefanya vizuri sana na amefanya poa kuliko wengine. Simaanishi kwamba watu wengine akina Kevin, akina Maya, akina Chichi hawajafanya vizuri. Nafikiri kwamba yupo mmoja wao ambaye unafikiri kwamba amefanya ama amecheza vizuri sana kwenye hii episode. Ni yupi? Mimi kwangu nahisi ni Chichi. Chichi kwanza nina kitu cha kumpongeza kwa kile alichoweza kukifanya kwa rafiki yake Mr. Kevin. Unajua Chichi hajawahi kumwacha Kevin hata pale anapokuwa hana furaha, huwa anajaribu kutafuta vichekesho ambavyo vitamfanya Kevin arudi tena kwenye mstari. Yani hiki ni kitu ambacho siku zote huwa tunakitafuta. Tunatakiwa tutafute marafiki ambao wana faida kwa upande wetu, sio kutafuta marafiki ambao hawana faida kwa upande wetu, bali wanafurahia pale ambapo tunakuwa tumeingiza kitu fulani ambacho kinawaingizia wao faida. Lakini hii ni tofauti kwa Chichi. Chichi anapoona kwamba rafiki yake Kevin ana maisha magumu ama anapitia maisha magumu na stress, huwa anatafuta vitu ambavyo vitamfanya Kevin awe na furaha. Kama tulivyoweza kuona ni kwamba alimsifia akimwambia kwamba yeye ni handsome, atapata mwanamke mwingine, na hapo ndipo nilipoamini kwamba Kevin huenda akaachana kabisa na kumfuatilia Malaika aanze kutafuta mambo mengine, lakini ilikuwa ni tofauti.